Aha, kiongozi.
Eh, waalaikum salam Kigoma, vipi?
Salamu Naona leo uko mwenyewe.
Eh, niko mwenyewe tani na nani? Vipi bwana?
Safi kaka, kwema?
Kwema.
Eh bana, da. Chukua ndizi hapa za shilingi 1,000.
Eh, Ah, za 1,000.
Eh, za 1,000 hapa. Sasa nifungie hizi itakuwa 1,000, unipe na change.
Haina shida. Eh.
Niondoke ndugu yangu.
Mkigoma bwana, bwana, hizo si unashika tu. Beba mkononi.
Sawa, nipe change.
Kwani chenji sikupatie kesho?
Mbavu sana wewe.
Shida iliyopo umeona hii kanzu hii?
Eh.
Nianze kutoa hii kanzu, ndani nina bukta. Kwenye ile bukta pale kuna zipu, nifungua afu niingize mkono nitoe chencha. Mimi nimechoka hapa.
Yaani unashindwa kutoa hela humu kwenye buku.
Shika hela yako bwana, rudisha ndizi zangu hapa. Na hiyo uliyokula family life mimi kusamehe.
Sasa nirudishe ndizi kivipi? Mimi na shida na hizi ndizi, naenda nazo msibani, wanapika ubwabwa huko.
Sasa mimi siwezi kuinua tena kanzu kuikunja kunja. Haya, alafu tena nianze kufungua nani, kufungua zipu ya kwenye nani, kwenye pensi, alafu nitoe chenchi nichambue chambue nikupa wewe. Mimi nimechoka kweli hapa.
Basi mimi nitakuletea. Wewe endelea kuchoka na nini?
We we Mkigoma, nikuulize swali.
Wewe nini? Niulize.
Ile genge la kwako la kwangu?
Ni la kwako.
Genge la kwangu.
Ndio.
Rudisha ndizi.
Utakufa maskini na utaendelea kukaa hivyo hivyo kwa sababu hujui namna ya kutafuta pesa.
Hivi nikuulize swali, nikuulize swali.
Muone. Niulize. Niulize.
Wewe ndio umeniumba au?
Si wote tumeumbwa na Mungu.
Umbwa na Mungu.
Eh.
Sasa kama mtu yuachoka asiseme.
Umechoka eh?
Yaani niache kupumzika
Endelea kuchoka. Nitolee bwana kelele bana.
hivyo? Unajua umuhimu wa kuchoka eh?
Mbavu sana wewe.
Biashara ina umuhimu gani kuliko kuchoka?